Wafungwa watano wanaohudumia vifungo vya muda mrefu zaidi duniani. Basi kwa habari zaidi uwe nasi hapa hapa 4Six Tv. Wafahamu wafungwa watano wanaohudumia vifungo vya muda mrefu zaidi duniani. Hawa ndio wafungwa watano wanaohudumia vifungo vya muda mrefu zaidi kote duniani. Wafungwa hawa kutoka Marekani na Ujerumani wanahudumia zaidi ya miaka 57 jela, ikiwa ni sawa na vifungo vya maisha. Mfungwa wa kwanza ambaye anahudumia miaka mingi zaidi kwa kifungo chake cha muda mrefu duniani ni Francis Clifford Smith. Ni miongoni mwa wafungwa wanaohudumia kifungo cha muda mrefu zaidi huko Connecticut. Alihukumiwa kifo kwa mauaji ya mlinzi wa usiku wakati wa ujambazi aliofanya katika klabu moja ya burudani mwezi Julai mwaka 1949. Kifungo chake kilibadilishwa na kuwa maisha mwaka 1954, saa mbili tu kabla ya kunyongwa kwake. Kwa maana anahudumia kifungo cha miaka 71 na siku 49. Mzee huyu anayedaiwa kuwa mfungwa mwenye kifungo kirefu zaidi nchini Marekani alifungwa katika jela ya taasisi ya Auburn, lakini baadaye akahamishiwa hadi katika nyumba moja ya wazee mwaka 2020. Alianza kuhudumia kifungo chake tarehe 7 mwezi Juni mwaka 1950. Na mfungwa wa pili mwenye kifungo kirefu zaidi ni Booker T. Hillary. Ndiye mfungwa aliyehudumia kifungo cha miaka mingi zaidi gerezani katika jimbo la California nchini Marekani. Booker T alipatikana na hatia ya mauaji, lakini hukumu yake ilibadilishwa hadi kifungo cha maisha mwaka 1970. Kesi yake ilipelekwa katika mahakama ya rufaa, lakini alipatikana na makosa mara ya pili mwaka 1986. Hukumu yake ilianza kutekelezwa mwaka 1962 na akahudumia kifungo cha miaka 58 na siku 267. Na mfungwa mwingine ambaye naye anahudumia kifungo kirefu zaidi ni Hans Georg Naumann. Alipatikana na hatia yake ya utekaji nyara na kuwaua wanandoa wawili katika barabara ya Loveran. Ndiyo raia wa Ujerumani anayehudumia kifungo cha muda mrefu zaidi nchini Ujerumani na Ulaya kwa ujumla. Mnamo tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, mahakama ya Ujerumani iliagiza kuachiliwa kwake katika siku isiyojulikana kabla ya maandalizi ya kumrudisha katika jamii kuanza mara moja. Bwana Hans Georg ambaye anahudumia kifungo cha maisha jela cha miaka 58 na siku 57 alianza kuhudumia kifungo hicho mwaka 1963. Na mfungwa mwingine ambaye anahudumia kifungo kirefu zaidi ni Henry Montgomery. Henry Montgomery alipatikana na hatia ya kumpiga risasi na kumuua afisa wa polisi nchini Marekani katika eneo la East Baton mjini Louisiana akiwa na umri wa miaka 17. Alihukumiwa kifungo cha kifo mwaka 1966, lakini mahakama ya kilele ya Louisiana ikafuatia mbali uamuzi huo baada ya kubaini kwamba hakupata haki wakati wa kesi hiyo. Kutokana na chuki ya umma dhidi yake, mwaka 1969 alipatikana na hatia ya mauaji, hatua iliyomlazimu kupatiwa kifungo cha maisha gerezani bila kuachiliwa. Mwaka 2016 hukumu yake ya maisha ya jela iliondolewa ili ahukumiwe upya. Alinyimwa msamaha mara mbili. Anaendelea kuhudumia kifungo cha miaka 57 na siku 296 tangia mwaka 1963 ambapo hukumu yake hiyo ilianza kutekelezwa. Na mfungwa mwingine wa tano anaitwa James Lee Moore. James Lee Moore alikiri kuhusika na ubakaji na mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 14 ili kukwepa hukumu ya kifo na hivyo basi kupatiwa kifungo cha maisha jela. Pia alikiri kuwanyanyasa kingono makumi ya wasichana wengine. Alinyimwa msamaha alipowasilisha ombi hilo mwaka 2019. Kwa sasa anahudumia kifungo cha miaka 57 na siku 231 alichoanza kutekeleza mwaka 1963. Na hii ndio habari ya wafungwa hawa ambao wanahudumia miaka mingi zaidi jela, ambapo inawapa shida na jinsi ambavyo utetezi wake umekuwa mgumu kwa mawakili wao. Na hivi sasa wameendelea kuhudumia kifungo hicho kadri mfungwa na miaka yake aliyopata kuhukumiwa. Kwa habari zaidi basi usiache Kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usiache kulike, kushare na kukomenti ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six Tv.